Eva Filamu Production.
Dadangu umeniitia nini?
Mimi nimekuita bwana rafiki yangu, nina shida.
Shida?
Eh.
Ya nini?
Naumwa. Mimi naumwa.
Pole.
Asante. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama una 2000 unipe nifanye nauli.
2000?
Eh.
Yaani nauli 2000 yani.
Eh.
Ah! Mimi mwenyewe napanda kila siku nauli shilingi 400, wewe nauli 2000.
Ah, yaani namaanisha nataka nipande bodaboda kwa hiyo sitembei na miguu. Kwa hiyo bodaboda si 2000 kakaangu.
Umeona leo mwenyewe natembea kwa mguu, bajeti yangu imekaa vibaya hapa napiga msakanuni. Si umeona mguu ulivyokuwa mweupe? Umeona?
Ndio naona.
Eh, lakini sio swala. 2000.
Asante sana kakaangu, una moyo.
2000 lakini nimekugaia. Mwenyewe umeiona eh?
Nimeiona ndio 2000.
Usawa mgumu 2000 kubwa hiyo. Kama unavyojua ni sisi tunaishi na mama au sio? Baba kashaondoka. Tumebaki ukiwa. Na mama kama unavyojua anadekeza nyie tu. Kwa hiyo mwenyewe hapo unifikirie.
Bwana nitakufikiria usijali.
Sio ndakufikiria tu, unajua mimi ndo jirani yako, fimbo mbali ya huyu nyoka. Wewe mwenyewe una ndevu kama mimi. Au sio?
Usijali bwana kakaangu.
Sema fresh, mimi napiga mzakanuni.
Sawa, mambo madogo tu, au sio?
Ah, poa poa.
Poa. Tina! We Tina, zamu yako shogangu. Hey.
Saida, umesema umepata shilingi ngapi shogangu? Buku mbili. Mungu anisaidie nisipate hiyo buku wala jelo. Kaka samani. Samani, nilikuwa na shida na wewe kidogo.
Mimi?
Eh, na shida na wewe.
Haya.
Panda tu hapo juu. Panda, njoo tu, haina shida. Kwema.
Kwema, habari za leo dadangu?
Salama, vipi hali?
Salama tu.
Samani kakaangu, nilikuwa na shida.
Haya, vipi?
Mimi mama yangu anaumwa.
Mamangu anaumwa?
Eh.
Haya, mbona hamjampeleka kwa dawa?
Hapana, sijampeleka, sina hela. Yaani hapa nimehangaika kutafuta hela ya kukopa nimekosa.
Sasa ungefanya fanya mpango tu hata kabajaji mkampeleka pale kwa dawa pale. Akatibiwa akapata nafuu.
Sasa dawa nitapataje bila hela kakaangu? Tatizo hela, sina hela mimi. Naomba nisaidie.
Inatosha hiyo.
Hata ukiniongeza sio mbaya kaka.
Ndio.
Asante.
Unapata kabisa hapo, unapanda kabajaji pale unakwenda paka pale kwa dawa anatibiwa. Vizuri tu.
Nashukuru kaka.
Haya, asante.
Asante, asante.
Haya, asante.
Ah, karibu. Nani leo Sangala kaanguka gulioni.
Akaboi. Njoo mwanangu.
Shikamoo.
Salama za kwako.
Safi kwema.
Si kwema mwanangu.
Vipi tena shida nini? Mbona kama hivyo bi mkubwa?
Ah, mwanangu.
Eh.
Naumwa baba.
Nini shida?
Moyo mwanangu unaniuma, unauma maradhi yangu yale.
Pole sana.
Asante, afu ndani wote watoto wangu wameshaondoka, niko mimi peke yangu. Wote hawapo mwanangu.
Kwa hiyo wanao wote hawapo.
Kuna msaada nisaidie tu mwanangu.
Kwa hali yako jinsi ninavyoiona, ngoja niende nikachukue bodaboda yangu ya machele pale fasta tuje tukupeleke hospitali.
Hapana.
Natia huruma sana.
Kwa sababu kuna bodaboda mimi naijua atanipeleka mpaka hospitali. Bodaboda zingine atasumbuka. Yawa.
Itakutosha hii.
Baba.
Itakutosha hiyo. Mwenendo ninayo hiyo hiyo. Itakutosha hii.
Baba.
Itakutosha hiyo. Mwenendo ninayo hiyo hiyo.
Mwanangu hawezi kuniongeza hata 2000 hapa.
Yaani hiyo kama jicho mwenyewe nakupa basi tu bi mkubwa.
Baba, hii ya kuingia hospitali ya kupa bodaboda jamani.
Yaani mimi mwenyewe yani hapo nakupa tu yani unaumwa, lakini mwenyewe hali yangu mbaya sana bi mkubwa. Pole sana.
Haya mwanangu, asante.
Fanya hivyo mpigie mwenye pikipiki fasta kupeleka hospitali bwana.
Haya, Mungu akujalie.
Haya.
Hii sasa ndio kazi hii. Kuliko kazi ya kwenda kufanya ofisini. Ofisini kuna kazi, kazi ndio hii. Mapesa unachezea, tunachezea, unachezea, unachezea. Eti ofisini unakaa tu bobo yo kazi zezeta. Mie Bikwege ndio zezeta. Na kazi naijua niliohusishwa. Halo, na bado. Hii kazi dakika 3 na shilingi 30,000 na shilingi 40,000. Semekana nikafanya kazi huko ati nikae ofisini. Kwa shilingi ngapi kwa mwezi? Yatawashinda tu ofisini. Acha na kazi zetu babu. Hey!
Sikilizeni. Mimi nimewaelewa. Na hela kwangu mimi sio tatizo kabisa. Ila kikweli mimi nimempenda sana huyu. So wewe wala so huyu. Kwanza siwezi kuwa na wewe, mtu mwenyewe una ndevu. Yaani mwanaume ndevu na wewe ndevu, alafu na huyu naye mweusi kama giza. Mimi nimempenda huyu mtoto mzuri baby face, si unajua?
Wewe ukitaka kumwambia kama unampenda, yoyote unamtaka wewe mchukue. Lakini maneno kutoka yote yani sijui wewe mweusi, sijui wewe bonge sana, sijui nini, sijui nini, yamekuleta hayo. Si umchukue unamtaka.
Yashakuwa hayo. Au ndo maneno ya mkosaji? Tondoke.
Iwe kaka, hela yangu iko wapi?
Huyu mgeni kwenye mambo haya.
Unamuulizana?
Unamuuliza nani?
Sikiliza, tutamalizana huko huko.
Nipe kabisa hela yangu.
Sio mpaka nitoe hapa pesa.
Babu we. Si utoe hiyo hela au una unataka kwenda kumkopa?
Wewe tena. Kwa sababu umekataliwa, hayo maneno ya mkosaji.
Wewe umesikia mimi na shida na wewe? Kwa nakupelekea wapi mtu, nakupeleka wapi mtu mwenyewe usije ukafia kwenye tumbo langu bure? Kwa mtu wako unamtaka.
Sikiliza, mimi sijawahi kukopa. Na mimi nimemwahidi huyu, na akirudi atakupeni taarifa. Twende, au mgeni kwenye mambo haya. Eh? Unakuwa mwoga mwoga kama nini bwana? Mtoto mzuri. Kwa lini?
Wasalimie. Wao kuja hapa.
Angalia mikalio kama ndimu ya kiangazi. Hapa pakavu. Hivi wewe nikuulize ndugu yangu. Hivi sisi tuna mkosi gani? Tuna kasoro gani tuliyokuwa nayo sisi?
Kwa nini unasema hivi? Kwa nini unasema?
Angalia wewe na uzuri huu.
Usiseme nilivyokuwa mzuri. Sema tulivyokuwa wazuri. Wewe una kasoro gani?
Labda mimi mweusi sana ndio maana wanipendi.
Alafu wewe nishakukataza tabia yako ya kusema mimi mweusi, mimi sipendi. Nishakukataza sipendi kusema neno wewe mweusi. Kwani weusi ndio nini?
Basi yaisha.
Sitaki kuniuzi hapa. Kwa hiyo kwa wasemaje rafiki yangu?
Yaani unajua mimi hata sielewi kwanza. Yaani kila siku madanga hakuna. Tunaula wachuya tu. Tunakaukiana humu ndani wewe, tunakaa kibarazani mpaka asubuhi mpaka jioni. Mwenzetu huyo afanya kwenda kurudi, kwenda kurudi. Kwa nini isiwe sisi sasa?
Nikwambie kitu. Yaani mimi mwenyewe nashangaa. Kama ulivyosema, sisi tuna kasoro gani? Tuna kasoro gani mdogo wangu? Lakini mwenzetu Eliza, yaani Akipita Juma anaye, akipita Hasani anaye, akipita sijui nani anaye. Yeye tu, yani kila mtu anakuja yeye tu, sisi hatuonekani. Alafu akiomba hela kidogo tu, yani hata kama kaomba 2000 atapewa 10,000 kwenda juu. Hapa kuna kitu.
Kitu gani?
Yule mama yule sana mganga wake yule Msukuma.
Sio Msukuma.
Kumbe nani?
Yule Msukuma mama akumlipa hela yake. Yule baba kaka, mimi mtu huyu wa kazi gani? Siku hizi ana muhaya huyo ndo anayempa dawa.
Sasa basi ndio huyo huyo. Mimi nina wasiwasi kitu kimoja. Itakuwa yule mama anamuosha mwanawe. Anaenda kwa mganga anampa dawa apulizia fanyaje yule sina anampenda ndo kipenzi chake. Kwa hiyo yule atakuwa kamuosha yule kampa dawa anapata madanga. Sisi tuko hapa tunaonganzi. Tusipoangalia tutakula wachuya ndugu yangu.
Yule kaenda kumnyuzia. Yaani yule kaukuta kapeleka mpaka jina la mwanae. Kila watu wakija hapa wamuone yeye tu. Wakija hapa yani sisi katuwekea, yani katuwekea nani lile furushi la mitakataka. Hatuonekani. Au sisi sio wanae.
Mimi na wasiwasi. Au katuiba tu tupate kuonekana hapa tupate kuja kumletea nani kula. Baba
Ukute?
katuiba unaweza kuja kumletea kula tu yule.
Oho. Mara kama tungekuwa watoto wake na sisi angekuwa anatujali, angekuwa anatupenda. Ye mtoto mmoja tu kamkumbatia kama unavyomuona kuku na mayai yake kwa sababu gani?
Shoga yangu, mimi naweza kusema ili wazo tuloliwaza hapa kwamba tumpeleleze ili ndo tulishikilie. Wewe unapelelezea huku, mimi napelelezea huku. Tutambamba na tukimbamba. Hey, hey.
Kwa hiyo kazi yangu.
Unauliza, unabwata. Shoga yangu, kata. Kushoto na kulia.
Naona uchafu. Naona namba zimepungua. Baada ya kuwa namba 3 sasa hivi zimekuwa namba 2. Hivi mwenzenu yuko wapi?
Ametoka. Alipata danga akaondoka.
Sasa kama kapata danga akaondoka. Nani kwenda kutafuta madanga?
Ah, mama bwana. Maswali gani haya? Ukiona hatujatoka ujue hatujapata madanga.
Sasa kwa taarifa yenu, kwa siku ya leo mambo kwangu yatakuwa mazuri. Na wala sina tatizo yote, maana namwamini Lokonde mambo yote yatakuwa yako shwari. Na nyinyi mtaulawa chuya kwa uvivu wa kuchagua, mtakaa hivyo hivyo.
Waenzio vinanoga.
Si mwanangu.
Wao ukitoka ukipita hapa mkavu kama usijui.
Mara aende huko arudi na 200 hapa.
Sipati picha. Atanywea.
Tutamwangalia jeuri yake iko wapi. Nitajaa.
Na huyo mwanae ndo atakuwa anatoka kila siku na jeuri yake.
Kujaa mchezo.
Maua hiyo.
Ngoja tena kitumbua.
Kaka.
Kaka. Mambo.
Mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Fresh, uko poa?
Kopo mpendeza.
Ah, kawaida yangu.
Kweli.
Ametulia hapo. Ah, basi mimi napita njia.
Ah, subiri. Kaka bwana kwanza kupita Mungu mkubwa sana.
Kaka. Wenzio tumefiwa. Yaani hapa tulipo tumetoka msibani leo. Yaani hatuna hata hela ya chai. Tunaomba utusaidie 2000 au 3000 ili tunywe chai.
Nyinyi juzi si mmeniomba buku hapa nimekupeni au? Msahau, unaona sasa mshaanza kufanya mtaji au?
Lakini siku ile tumekuomba tulikuwa bado hatujafiwa pale. Kwa hiyo leo tumerudi. Ndio tunakuomba 2000 tunajua tena.
Okay, sio kesi. Sikilizeni niwaambieni. Hela waga haitoki hivi hivi. Unajua? Mimi ndo nimetoka kazini sababu nipo pale Azam TV pale Bakhresa pale.
Wewe unafanya kazi Bakhresa?
Vitu vya kawaida hivyo. Futa. Sasa hiyo buku mbili kweli mimi mfukoni ninayo. Sawa. Ila mimi nawasaidia na nyinyi mnanisaidia.
Yaani kusaidiana kivipi? Yaani hapo ndo sijakuelewa yani kusaidiana kivipi yani?
Wewe mkubwa ushaelewa wewe. Sisi binadamu tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana.
Kwa mimi ninapokusaidieni na nyinyi mnataka mnisaidie. Kama nyinyi hapo mnajiona mko wawili hapo. Kuna huyu black huyu mtu mweusi huyu achana naye. Wewe white. Twenzetu kanisaidie na mimi nakusaidia buku mbili. Nitakupa zaidi ya buku mbili.
Kaka kama vile unanitukana.
Siwezi kutukana bwana, mrembo nakutukanaje? Mimi mwenyewe mweusi kidogo.
Akutukani bwana kwa sababu si mweusi na yeye, yani kama kakusifia.
Fanyeni hivyo basi. Fanya hivyo buku mbili ipo hapo.
Aya, kuja kuchukua.
Nenda kachukue.
Yaani sio kuchukua hivyo. Toke tuondoke tuende ghetto. Mimi nakupa zaidi ya buku mbili. Kule nyumbani zipo nyingi.
Kachukue viatu kachukue. Sasa mbona unanikonyeza la nini wakati anakuja?
Sasa wewe hapo wewe ukitoka kwenye 40 nitakupa buku hizi tano.
Lakini
Sasa mnaondoka mnaniacha achaje? Basi hata jelo.
Au kutoka kwenye 40 nitakupa buku tano.
ila ndo nitafanyaje kakaangu?
Twende sasa. Au kama una shida buku mbili basi fresh.
Nikwambie nina shida. Tuende.
Ondoke sasa. Ondoke fresh. Fuate huko. Wewe.
Nini?
Sasa mbona haraka unatoka au mbona somo nimeenda kuoga leo ndo unafanya hivyo hivyo vitu eh?
Wewe unaogaga wewe? Unaogaga wewe? Tangu lini ukaoga? Wewe unaoga?
Mimi si nimeoga leo kwa ajili yako.
Eti umeoga kwa ajili yako ndio umeoga, kunuka kama vile ndio umeoga. Eh? Usinishike. Jengo.
Acha hayo mambo bwana wewe. Nyinyi wanawake nyinyi mkoje nyinyi? Mnapenda wale masharobalo wananyata nyata namna hii.
Sikiza nikwambie. Yaani wewe unanuka mdomo, hizo nywele zako nakwambia shiti zina kivumvu, hizo ndevu zako shiti zinafanya kuingia mdomoni ya misharubu yako, shiti nakwambia kikwapa kinanuka hatari. Aka mwenzangu mimi sikiza nikwambie, napenda pesa hatari. Mwenyewe unanijua. Lakini kwa kikwapa hiko, kwa mdomo huo, aka eti love bite, love bite, love bite, mtu unaning'ang'ania, nakwambia nikifanya hivi unaning'ang'ania mpaka unaenda kunikatia cheni yangu.
Wewe mwanamke utakuwa ucheze mdumange umalizie. Sasa wewe unaukimbia mdumange na hii cheni yako inakuwaje?
Hiyo cheni hiyo.
Shika bwana wewe.
Sikiliza, sikiliza kwanza. Kwa taarifa yako, huo mdumange unaosema sio kwa wewe. Kama unaua nguruwe, kama unaua nguruwe, hujui mahaba, hujui mapenzi, hujui chochote hapo ulipo.
Mimi mwanaume.
Yaani wewe kazi yako kama unaua nguruwe, na ndio maana nakwambiaje, hiyo cheni mpaka umeikata, na ndio maana nimeiacha. Sasa kama unaona nini, chukua tu hiyo cheni.
Nyinyi mshazoea vile visharobalo vile vinacheza hivi, unatakiwa upige vitu namna hii. Kama unatoka kisamvu. Wewe vipi wewe?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Njoo huku ndani tupige vitu bwana. Mbona hivyo bwana?
Mdumange yenyewe ndio huo. Wapo watu wanaojua mdumange.
Wewe wacha wewe.
Eh?
Sio mwana shoni nakupa kibabe.
Nani wampasha kibabe? Kweli sharubaro tutazipenda kwa sababu kwanza wananukia. Unakopa perfume mtu kapaka ni mpaka unajiuliza huyu mtu jamani katoka wapi? Hii perfume kapaka ya wapi? Mtu ananukia, akaenda kupiga show ya kibabe. Lakini wewe unanuka ya kupitiliza, yani unanuka. Kwa hiyo pale mtu ananukia alafu pesa anazo. Hapo kidogo mtu nao vile wewe unalizika.
Una shida wewe?
Leo nimevumilia tu kwa taarifa yako. Ucheza huo mdumange unaosema wewe.
Njoo bwana, njoo tumalize bwana wewe.
Wewe unakiona hiki? Nitakupiga na hichi kiatu. Unijue, unijue unanisikia eh? Mimi ndo Saida. Naomba uogope huu moto kokote unakouona.
Njoo ndani tumalize mambo yetu bwana wewe.
Nani aje ndani?
Mimi nina pesa.
Vile tu kwenda kuchukua elfu 20 yako kampa unamjua wewe kumpa hiyo elfu 20 yako sio kwa jasho hilo.
Kuna perfume huku ndani. Kwa hiyo hutaki mahaba, hutaki mahaba.
Mna mahaba gani? Hebu nenda zako huko.
Acha hayo mambo usiondoke sasa bwana wewe. Alafu nyinyi wanawake nyinyi mkoje nyinyi bwana nyinyi? Show kidogo tu mnakimbia kimbia. Mimi napiga show za kibabe. Mimi mtu wa kazi. Mimi kidume napiga kazi. Wewe unakuja kisharobalo sharobalo mambo ya chips chips. Hapa miogo, viazi, magimbi ndio kwake. Napiga kazi mimi. Wewe unadhani hela zinapatikana kirahisi rahisi? Kuna hela nyingine ukujua chukue. Pumbavu wewe. Kama kuna dada yako mama yako lete wote lete huku. Mimi hela ninazo za kumwaga. Wewe mimi nalinda Bakhresa usiku kucha. Nakaa Bakhresa pale kwa ajili yenu nyinyi watu kama nyinyi. Dharau wewe.
Kwanza unaona hata kwenye simu yenyewe.
Hizi meseji za kawaida, hizi meseji za kawaida unataka kujua nini mama? Ndiyo, na mimi nigee, na mimi nikakuona.
Mama jishikilie kidogo bwana.
Nishikilie nini penda mimi nione?
Sasa unataka kujua nini?
Na mimi sijui nini.
Soma. Mwangalie simu huku yeye kule.
Macho yake sasa. Umegundua nini? Muone kwanza.
Hapo tusomeni basi tusikie.
Kaka. Mambo.
Ah, safi tu.
Mzima.
Nashukuru aliyejua naitazama ya chini lakini aongee binadamu sasa.
Jamani umependeza.
Angalia kiatu chake.
Kawaida tu.
Mimi wewe namfahamu huyu msanii mkubwa sana kwenye TV.
Ndio. Mama wewe nakwambia umpendi kunizidi mimi. Mimi ndo nampenda. Yaani movie zake nafuatilia. Kaka unafanya vizuri wewe kwenye movie.
Yaani mimi mpaka mziki naimba.
Hebu nionyeshe kidogo. Nionyeshe kidogo.
Mziki.
Vyovyote.
Ah, basi ngoja kupe mziki.
Mimi nataka movie bwana.
Umetutoa mbali sana. Oh, mbali bwana. Umetutoa mbali sana. Ona.
Na hivi mkono basi hapo.
Hebu tuigizie kidogo. Tuigizie kidogo.
Nataka kidogo sio?
Jamani Musa. Sasa mwanangu, Baba, usiondoke baba.
Jamani, samahani mimi naenda bwana.
Hapo uliposema ndio umesababisha mpaka
Mama vipi?
Vipi tena mama, ugonjwa wako umerudi? Au ulipocheka hapa ndio umejitonisha.
Kaka mama anaumwa. Yeye ana matatizo huyu.
Baba nilikuwa naomba msaada wako mwanangu. Yaani hapa alivyo ulipotuona hapa. Tuko kwenye kikao cha kuomba
Mama taratibu.
Pole.
Lakini umepita na wewe baba, wewe msanii mkubwa.
Sawa.
Naomba baba unisaidie chochote. Sasa mwanangu na marafiki hapa nilipotuona kikao. Nikamwambia mama kwamba tafuta tena msanii. Peleka hospitali. Sasa na wewe umepita mwanangu, na mimi najua wasanii ni watu kidogo mnaweza kutusaidia. Naomba unisaidie mwanangu. Chochote ulichokuwa nacho.
Kaka tusaidie.
Sasa mimi na usanii wapi na wapi?